Polisi mjini Hola, kaunti ya Tana River, wamewatia mbaroni washukiwa 15 wa ulaghai wanaodaiwa kuwalaghai wakazi pesa kupitia mikopo ya simu. Kulingana na wakazi, watu hao wamekuwa mjini kwa zaidi ya siku 2 na wamekuwa wakihadaa umma na kuwalaghai pesa kupitia mikopo ya simu.
Leo nimekuja town, nimeona mkwe wangu ambaye ndiye huyu hapa, hajasoma, hajui chochote. Walimshika wakamwambia njoo hapa kuna zawadi. Baada ya muda kidogo walimwambia haya, weka pini hapa. Tena haraka haraka kuweka pini, mama hajui kama kumefanyika nini. Ameandikiwa receipt, amepewa kitu ambayo alikuwa amepewa simu sijui na taa na nini, lakini baada ya hivyo wamempa tu hiyo taa, wakimwambia hii ni bure. Sasa nilipoangalia receipt, naangalia hiyo receipt naona sio umelipa 5,600 hapa. Kuangalia kwa simu yake ana mkopo wamemchukulia wa 5600 wa M-Shwari. Jambo ambalo tunaomba kama wananchi wa hapa Hola ni kwamba watu hawa wachukuliwe sheria ipasavyo, na hawa ambao wamechukuliwa mikopo bila consent warudishiwe pesa.
Tulipata hii ripoti kutoka jana kwamba kuna maconman wanajiita watu wa Safaricom, wanachukua simu za watu, wanawaambia tutakupa loan shilingi 50,000, weka pini, unaweka pini, wanajua account number kama ni ya bank, unawaambia, wanapora pesa kwa bank, wanapora pesa kwa M-Shwari mpaka Fuliza mpaka ile pesa yako uko nayo. Tulipopata hiyo ripoti tumejulisha OCS. Bahati mzuri tumepata OCPD mpya, akachukua hatua mara moja, yeye na OCS na askari wake wakaja wakawakusanya wote, wamepatikana kwa guest.
Nilipata hawa jamaa akiuza simu na laptops na mataa. Wakati kama mpita njia kwa wanakuvutavuta, wanakukoroga kwa njia zisizoeleweka. Mimi leo wamenifanyia vituko, wameniuzia taa wakichanganya laptops na simu, wakisema watapatiana bonus ya 50,000. Halafu mwananchi mwenyewe ama mfanyikazi ambao kazi yani life yake ambayo iko chini hawezi kupata hiyo 50,000.
Akithibitisha kukamatwa kwa washukiwa hao, OCPD gatuzi dogo la Tana River Daniel Kitavi amebaini kuwa kati yao ni wanaume 5 na wanawake 10 ambao wamefikishwa katika kituo cha polisi mjini Hola, huku akiendeleza hatua zifuatazo za kisheria. OCPD huyo ametahadharisha umma dhidi ya kujiingiza kwa mitego ya kutapeliwa kama vile kutoa nambari za siri za simu zao.
Leo mchana mwendo wa saa 7 tuliweza kupata ripoti ya kwamba kuna watu ambao wanaibia wananchi hapa tauni ya Hola ambao kwa jina lingine inaitwa Laza. Askari wetu tuliweza kwenda pale na tukavamia mahali ambao walikuwa wameenda kujificha, na tuliweza kushika watu 15, wanaume watano na wasichana 10. Wote tuliweza kuwashika na mara moja wakaletwa police station, wanaendelea kushughulikiwa, kuandikiwa statement, na tumepata complaints kutoka kwa wale watu ambao waliweza kuibiwa masimu zao na kuibiwa pesa. Ile ripoti nimeweza kupata ni kwamba ile njia walikuwa wanatumia kuibia watu, walikuwa wanachukua simu yako, labda nakuuliza kama kwamba simu yako ni ya zamani, alafu wangetaka kukubadilishia namba kwa sababu namba ya Safaricom walikuwa wanasema ni ya zamani. Wanakuuliza the pin, kama ni pin ya simu ya M-Pesa, M-Shwari, alafu wanakuibia kutoka kwa M-Shwari, kutoka kwa KCB loans and all those. Wakati nimehoji wale watu ambao wamekuja kulalamika hapa, wamesema kwamba watu wamekuwa hapa karibu siku 3 siku 4, na wamekuwa wakionekana pale Bayusuf ground, ndio mahali walikuwa wanafanyia kazi. Lakini mara nyingi walikuwa wanajiita ni watu wa Safaricom. Ndio maana ulikuwa unaona hata askari wakijaribu kupitia pale wanaona ni watu wa Safaricom na wanafanya kazi. Lakini complaint haikuwa imekuja. Complaint officially tumepata leo saa 7 na tukaswing into action mara moja. So ningependa kuelezea watu ya kwamba watu mara nyingi mtu akikuitisha pin ya simu yako si vizuri kumpatia, kwa sababu hiyo ndio njia ya kwanza ya kuanza kuibiwa. Mtu akitaka kununua simu asikimbie kununua simu kwa wale watu wanauza simu barabarani, kwa sababu unaweza pata wale watu wanauza simu barabarani zingine wangetaka kuwaibia, ama si simu za halali, ni za wizi. Mtu akitaka kununua simu aende anunue kwa duka mahali ambao inaweza kuwa accounted for.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.